Naam, niko kanisa la TAG Mgega katika kitongoji cha Mfyome na pembeni yangu ni mchungaji pamoja na mama mchungaji ambao ni wakazi wa hili eneo. Nimeona nikae nao nizungumze nao, pengine watakuwa na mengi ya kuzungumza kwa sababu tayari walishakabidhiwa kanisa kutoka kwa mchungaji ambaye aliwatangulia eneo hili, na tutapata nafasi ya kuzungumza naye, lakini tumsikie yeye, pengine anayo mengi ya kuzungumza kutokana na huduma, maana huku ni mbali. Mchungaji, Bwana asifiwe.
Mbona sasa?
Pole na hongera kwa huduma.
Asante.
Nimekuja huku mbali mrefu, ni mbali. Ulikujaje huku mchungaji?
Nilikuja kwanza, nilikuwa nakaa Luganga kwa mchungaji huyu Mpaule, nimekuwa mshirika pale. Baada ya muda nikapata wito, basi mchungaji akanipa kanisa hili ambalo ndio tawi la Luganga.
La Uganga.
Ndio.
Mama mchungaji, Bwana asifiwe.
Amina.
Pole na majukumu.
Asante.
Huku umekuzoea naona.
Nazoea.
Shida kubwa ya eneo hili mama ni nini?
Maji
Maji. Huko mna umeme upo?
na umeme hakuna.
Mnatumia nini?
Sola.
Nafikiri wewe mama ndo mwanga mkubwa wa maji. Haya maji nafikiri utakuwa umeyatumia kwa muda mrefu. Mna muda gani hapa mama?
Nina mwaka mmoja, huu ni wa pili kasoro.
Huu ni wa pili kasoro. Tangu anze kutumia maji ulishaipata matatizo?
Matatizo yapo. Kwa mfano nguo tunapata shida kufua. Alafu pia na kuoga.
Na kuoga.
Lazima uogee sabuni ya unga, na ukishaoga ujipake mafuta kwa wakati. Yanapausha sana.
Yanapausha. Okay. Una washirika wangapi?
Na washirika kama 20.
Kama 20. Wakazi wa eneo hili ni Wamasai.
Wamasai pamoja na Waswahili.
Hebu tuambie changamoto ambazo unazipitia katika kutumika hapa kanisani.
Changamoto kubwa sana katika ya maisha ya kila siku ni maji sana sana. Sehemu kubwa ni maji. Ingawa tu hata ukiingia katika utumishi ipo changamoto, watu pengine wakati wanaokoka wanarudi nyuma na nini, hiyo ni kawaida. Lakini kiafya kwa kweli hapa tatizo kubwa sana tangu nafika hapa ni huduma ya maji, kwa kweli inasumbua. Umeme hatuna pia kwa kweli. Shule sawa imejengewa, lakini umeme hamna pia, hata maji hamna pia. Kwa kweli ndio tatizo kubwa, hata zahanati hamna. Kwa hiyo huwa kiugua mtu anaenda jirani hapo Luganga, nauli ni shilingi 1000 kwa gari.
Okay. Huku hamna usafiri wa bodaboda na zile nini bajaji?
Hapana, hamna.
Nimeona ni poli refu sana. Kwa hiyo mtu anapokuwa amepatwa na tatizo kutoka hapa kwenda kule mnatumia usafiri gani?
Usafiri mtu akiwa anahitaji basi anapiga nani simu, bodaboda zinakuja basi namchukua.
Sasa gharama si inakuwa ni kubwa kwa sababu tangu nimetoka kule mpaka hapa sijaona mahali palipo na kituo cha bodaboda. Atoke kule mjini mpaka huko, si gharama inakuwa ni kubwa?
Kwamba hapa kwa kwenda tu wanamtoza 5,000. 5,000 ndo gharama ya bodaboda. Lakini kama utasubiri ili mabasi ya kutoka huko Iringa basi unakuta 1000. Lakini kama tatizo limetokea usiku ndo changamoto hii, pige simu iye bodaboda ikuchukue uende zahanati utibiwe. Kwanza kwa kweli jengo la kuabudia kwa kweli halina hadhi kwa kweli. Jengo la kuabudia pia ni tatizo pia. Jengo lenyewe kwa kweli kama mnavyoona ndugu mtangazaji, kwa kweli tumewezeka nyasi tu, nayo nyasi kipindi cha masika watu wa shirika wanavujiwa na nini. Kwa hiyo tatizo ni kanisa pia na nyumba ya mchungaji kwa kweli ni changamoto pia kama vile unavyoiona hivyo.
Okay. Eneo hili ni eneo la kwako au ni eneo la kanisa?
Hili ni eneo la kanisa.
Kwa hiyo unaishi hapa hapa?
Na mimi naishi kwenye nyumba ya taasisi.
Okay. Hii nyumba uliikuta au ulijenga baada ya kufika?
Kwa kweli hii nyumba nikuta pagali, lakini unavyoiona hivi nimeimarisha mwenyewe kuwezeka na kila kitu na nini nimeimarisha mwenyewe.
Okay.
Lakini
Wakati unapokea hili kanisa lilikuwa na shirika ngapi?
lilikuwa na washirika kama 12.
12. Kwa hiyo ongezeko ni washirika 8.
Wameokoka wengi wanarudi nyuma, lakini sasa ongezeko wale 8 wameongezeka, waliobaki.
Sasa ni jitihada gani ambazo unazozifanya ili uhakikishe angalau kanisa linakuwa na washirika wengi?
Sawa, tumekuwa na namna ya ushuhudiaji wakati fulani tunahubiri kwa njia ya mikutano midogo midogo.
Pia na kushuhudia mtu kwa mtu vile vile na pia na maombi pia tunaomba kwa ajili ya watu waokolewe waongezeke.
Okay. Mtazamaji, huyo ni mchungaji ambaye anachunga hili kanisa kama ambavyo umeweza kumsikia. Changamoto ipo kwamba watu wanaokoka wanarudi nyuma, lakini bado anakuhakikishia kwamba wataendelea kuweka mikakati kuhakikisha kwamba washirika wanaookoka wanasimama. Mama, mna chama cha kina mama?
Amina.
Kwa nini na wakati wewe ni mama mchungaji katika kanisa hili? Hii si ni kanisa pekee, kuna kanisa lingine la TAG katika hili eneo.
Hapana.
Okay, sasa kwa nini hamna chama cha kina mama? Wakina mama unawasaidiaje?
Tunacho chama cha kina mama kipo.
Mnacho chama cha kina mama?
Ndio.
Okay, mko wako wanachama wangapi?
Tupo wanachama kama 8 hivi.
Kama 8. Mikakati yenu ni nini mama?
Sasa hivi tuna mikakati ambayo tumeanzisha kushona fagio, alafu pia tunanunua kuku kwa ajili ya kufuga.
Okay, mnafuga. Okay. Okay, kwa naye kutazama kupitia hiki chombo cha NYTV, una lipi la kumwambia pengine anapokutazama?
Nahitaji maombi yao tu. Watusaidie maombi, kazi ya Mungu ni ngumu. Bila Mungu hatutaweza kufika, lakini Mungu akiwepo upande wetu tunaweza yote katika yeye anayetutia nguvu.
Mama, mna watoto wangapi?
Watoto 4.
Watoto hawajawasumbua kusema kwamba mama, huku mlituleta wapi?
Mmoja ambaye nilikuja naye ndio aliyefika kwa mara ya kwanza, alishangaa sana. Akasema huku wapi? Baba ndio unaishi hapa? Lakini ifika mahali akazoea. Ameondoka sio muda, ameenda kwa nyumbani.
Okay. Kwa hiyo watoto wana umri mkubwa au ni wadogo na wakubwa?
Kubwa.
Wakubwa wote.
Mdogo ni huyu wa mwisho, naye kishamaliza shule form 4.
Okay. Niwapongeze sana mama, Mungu awabariki sana kwa kazi njema mnayoifanya mahali hapa. Watazamaji, tunazungumza sasa na mchungaji ambaye alikabidhi kijiti kwa mchungaji huyu ambaye sasa ndiye anayesimamia ili kanisa ambalo liko katika hichi kijiji cha Mgega. Tuzungumze naye tusikie yapi anatueleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Jina langu naitwa Mchungaji Onesmo Mpasha Habari Mbaule, nachunga kanisa la TAG Luganga Pawaga, lakini ni katibu wa section ya Kiwere.
Okay. Nimeongea na mchungaji akasema kwamba ulimwachia kijiti. Okay, pengine sababu ya kumwachia kijiti na ukaenda sehemu nyingine, au wewe ni mwinjilisti wa kufungua makanisa?
Mimi kiukweli hata upande wa mpango huu wa kuitwa katibu wa section nilikuwa natamani hata wangeniachia kidogo. Mimi mpango wangu napenda sana kufungua makanisa, na wakati nimekabidhi hili kanisa nyuma ya mlima huo unaoonekana nyuma yetu kwenye nyumba ya alafu nyuma huko kuna tawi lingine linaitwa Nyangadete, na kwenyewe nimefungua kanisa lingine. Na pia huwa natamani sana wachungaji ninapowachunga washirika ninapowachunga sitamani nikae na washirika kama vile rasilimali, huwa napenda nikae nao kama vile nazaa ili wakazae. Kwa hiyo kwa muda huo nikawa nimezaa wachungaji kwamba sasa niwasambaze kwenye maeneo hayo. Ninao pale wachungaji mmoja namuita mchungaji msaidizi, na ilibidi aende mwaka huu chuo cha kupanda makanisa, lakini ikatokea shida kidogo ya kifamilia kwake akabakia.
Okay.
Na nilimkabidhi hapa kwa sababu niliona kuchunga sehemu zote siwezi. Huku katibu wa section, huku nichunge matawi, huku nichunge kanisa ambalo nimekabidhiwa, nikaona sitaweza.
Okay.
Nikabidi ni mzae huyu bwana nimpeleke aende chuo cha kupanda makanisa alafu achunge hapa.
Okay. Wewe ulikaa muda gani hapa wakati unamkabidhi?
Hapa nimekaa miaka 10.
Umekaa miaka 10.
Na ili kanisa ilibidi liwe kanisa likabidhiwe section muda mrefu. Lakini kuna wakati fulani tukitingwa na mambo ya kanisa la mahali pamoja na section, unakuja kuta washirika wengine walishahama. Wamasai wana tabia ya kuhamahama, na wanaookoka asilimia kubwa ni wanawake. Wa baba wa Masai ni wachache sana wanaookoka, kwa sababu hata hivyo kuna vitu vingi wanakaripiwa na waume zao kwamba wawahi kuchunga, kupokea mifugo.
Okay. Wamezao.
Kwa hiyo wakati fulani tunalazimika kutii kanuni zao ili mradi hatutendi dhambi, ili tuchukuliane nao.
Okay.
Na kanisa lililopo hapa asilimia kubwa wanaume ni wachache, wanawake watupu. Na huyu mchungaji ambaye nilimwachia ulikuwa ni mpango wa Mungu, kwa sababu yeye alipofika hapa alikuwa ni mwanaume peke yake.
ambaye alishika foloma, we mama wakawa wanachimba maji kule wanasomba, wakafyatua tofali wakamuuzia mtu akapata vyombo vya kutumia kwenye ibada. Sasa hivi anaendelea na mpango wa tofali ili wajenge kanisa kubwa kubwa kidogo, lakini shida ya huku kwa kweli uchumi ni mdogo mno, ni mdogo mno. Hata kama ungekuwa na maarifa namna gani, huwezi kufungua duka, huwezi kufanya biashara yoyote. Yaani hapa kwa kweli mazingira ni magumu kwa ujumla. Ndio
Okay, tunapohitimisha zungumza naye kutazama sasa kupitia chaneli yetu ya NY TV.
ninatamani sana ndugu zangu wapendwa, tunayefanya kazi ya Mungu kwa pamoja, kwanza tutambue kwamba tunatakiwa kuangalia sana ndugu zetu wanaotumika vijijini, hasa kuhusiana na misaada ambayo pengine inakuwa inatokea kwenye nyanja mbalimbali, kuanzia nguo, mabati na vyombo na vitu vingine vingi tu, kwa sababu kweli ukimuona mtu wa mjini ukaangalia mtu wa kijijini, unaweza kuona mtu wa kijijini kama vile hana akili sawasawa, kwa sababu anaharibika kisaikolojia kwa sababu ya mazingira anayoishi. Hali halisi ni ngumu kujieleza, kuomba msaada hawezi. Leo hii chombo hiki kimeingia hapa ili kufunua siri ya huku kijijini kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa huruma. Tuangalie wachungaji hawa, nyumba wanazoishi, mazingira wanayokaa, changamoto wanazokutana nazo. Kuna wakati fulani viongozi wa idara mbalimbali wanapokalipa kwamba nyi wachungaji hamleti michango kwa wakati, tunafika mahali tunawaangalia hawa wachungaji, tunaona hata kusema udai mchango, hali yake tu yenyewe inakuumiza, unaamua kugeuza, unanyamaza kimya, unarudi tu. Sasa ifikie mahali mtazame nyumba mnazoishi nyinyi, alafu mwangalie wanazoishi hao wachungaji wakiwa na familia huku vijijini, alafu mjue namna ya kusaidia. Maana kwa mtindo huu unaweza kukuta kwamba baada ya kuvuna watu kwa Yesu, sasa tunakatisha tamaa na watu wengi sana hapa wamerudi nyuma kisa michango inapotangazwa. Asanteni ndugu mtangazaji na nyinyi mnayeniona, mambo haya mengine zaidi Roho wa Mungu awakumbushe. Hata ningeeleza sana siwezi kueleweka kirahisi. Asante.
Barikiwe sana baba.
Asante.